Makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda.
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nina ujumbe mfupi tu kwa ajili yako muda huu. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Ninataka niseme nawe ndugu yangu ya kwamba Mungu anaweza kukupa kibali mbele ya maadui zako. Maadui wanaweza kukufanyia kila aina ya fitina, lakini muda wa Bwana utakapofika, Mungu anaweza akakupa kibali hata hao hao ambao walikuwa ni maadui wakawa sehemu ya msaada wako. Kwa hiyo isifike mahali ukamchukia adui. Ni vizuri sana ukamwombea. Bwana Yesu alizungumza jambo la ajabu sana. Anasema, unajua imeandikwa katika Torati ya kwamba wachukieni wanaowaudhi, wachukieni maadui zenu, muwapende wale wanaowapenda. Akasema hapana, mimi ninawafundisha wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa nini? Kwa sababu kupitia adui yako ndipo unapoweza ukauona wema wa Mungu. Kupitia adui yako ndipo unapoweza kuziona fadhili za Mungu. Ni kupitia maadui wa Yusufu ndipo hapo alipomwona Mungu akimuinua kutoka kwenye hali ya chini mpaka akamuinua kuwa waziri mkuu wa taifa la Misri. Vivyo hivyo Mungu anaweza akakuinua pia nawe kupitia hao hao maadui zako, kupitia hao hao wanaokuchukia, kupitia hao hao watesi wako, wokovu wako utainukia hapo hapo, na Mungu atakupa kibali kupitia maadui hao hao. Mungu anaweza akakupa kibali, utisho wake ukiwa juu yako, anaweza akakupa kibali cha ajabu sana, ukashangaa maadui hao hao ambao walikuwa wanakuchukia ndio hao hao wanafanyika kuwa msaada kwako na kukupa neema ya kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa sababu gani? Mungu atakupa kibali. Ogopa sana kibali kinapotoka kwenye kiti cha enzi. Ogopa sana kibali kinapotoka kwa Mungu. Mungu akikupa kibali huwa kinaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Inaweza ikawa ni biashara ndogo ikatoa matokeo makubwa. Inaweza ikawa ni kazi ndogo lakini ikakupa heshima kubwa. Kibali kutoka kwa Mungu usifanye mchezo nacho ndugu yangu. Mungu na akupe kibali. Ninakuombea Mungu akupe kibali dhidi ya maadui zako, wakafanyike kuwa msaada kwako. Wale ambao walikuwa wakikutesa, Mungu akakupe kibali dhidi yao, akakuinue dhidi yao, wakakupe kila ambacho Mungu anataka kulitimiza kusudi lake kwako kwa ajili ya utukufu wake. Ninakuombea Mungu wangu akupe kibali dhidi ya kila adui unapopita kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, mbele na nyuma, kulia na kushoto. Mungu akakupe kibali katika siku hii ya leo, katika hilo ambalo unalichuchumilia mbele za Mungu. Mungu wangu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ikiwa una jambo ambalo unatamani tuombe nawe, 0786 969273 ndiyo namba yangu, unaweza kuwasiliana nami. Mungu wangu aliye hai akubariki.